Simba Sports kuondolewa katika michuano ya Kombe la Mapinduzi ambao wakiwa mabingwa watetezi tena kwa mara ya kwanza katika historia katika hatua ya makundi haikuwapendeza mashabiki wengi. Mzaramo ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao alitoa kauli akatoa neno Simba hii kama madunduka, kwa maana ni mcheza chini ya kiwango, yani amefananisha na madunduka. Ni jina ambalo mashabiki wengi wa Simba hawakupendezwa nalo na wakaanza kumlaumu wengine mitandaoni, lakini leo tumepata nafasi ya kuzungumza naye baada ya ushindi wa Simba 1-0 dhidi ya KVZ, mchezo wa kukamilisha ratiba. Anazungumziaje na kwa nini alitoa kauli kama hiyo?
Kiukweli inasikitisha lakini inafurahisha kwa sababu tunajua wapi tunakwenda. Kwa sababu tunakwenda kwenye kupambania ligi yetu Dar es Salaam tarehe 17 tuna mechi ya Mbeya City, lakini tarehe 22 tuna mechi na Dodoma. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji unawaona kabisa wanatakiwa wakacheze kule. Kwa hiyo kocha amewapa nafasi wale wengine ili mradi kuweza kuprove kiwango chao kimeimarika kiasi gani, kwa sababu kule walikuwa hawapati nafasi. Kwa hiyo umeona waliocheza ndio wao na vitu walivyovifanya vimeonekana.
Wewe kwako vitu walivyovifanya umevichukuliaje kwa wachezaji walioko Simba Sport? Kikosi cha pili tunaambiwa Simba Sport ni kubwa, ina kikosi kipana, lakini wameshindwa kufurukuta mbele ya Mlandege na leo wamepata ushindi wa goli 1.
Kocha amewapanga lakini hawajaweza kumtendea haki. Lakini sio kocha peke yake, kwa sababu viongozi wanahangaika, wanakuchukua ili uifanyie kazi kubwa Simba, lakini kama utakuwa umeiangusha, umeiangusha. Wale wachezaji ni wa kwetu, tumesajili sisi. Kwa hiyo walichokuwa kwenda ni kupambana, lakini na wamepambana, wameonekana kiwango chao kikoje. Umeona? Kwa hiyo wale waliokuwa juu pia wana kazi yao nyingine, ili wale waliopewa nafasi wangejitahidi kila mchezaji aionyeshe kwamba yeye anachezea Simba. Mapambano yake yangeweza kumjumuisha kwenye kikosi kile kingine ambacho kinawakilisha nchi hii. Kwa hiyo ina maana kama wale hawakucheza kama nini ni naniu, lakini ndo kawaida kwenye mpira. Ukiwa na mashindano kama haya basi unaweza ukaanza wale wasiopata nafasi. Nakumbuka hata Mwanza nilisema tukienda kule kuna baadhi ya wachezaji hawapati nafasi. Tukienda kule naamini kocha atawaona watakachokionyesha, na kocha ndo ataridhia kwamba huyu atanifaa kikosi cha kwanza, huyu anifai. Maana isije kuwa tena mchezaji anakaa mie kocha anipangi, kinachoonekana uwanjani mashabiki tunaona, kocha anaona, viongozi wanaona. Kwa hiyo kile anachoonyesha, unajua mshabiki ukimuonyesha kitu kizuri atakuimba, ukimuonyesha kitu kibaya atasononeka. Kwa hiyo usimkataze mshabiki kusononeka kwa sababu unamwonyesha kibaya, lakini timu inayosajiliwa Simba kila mtu aje kujitoa kutokana na uongozi umejitahidi kumsajili aje kuipambania timu.
Umezungumzia kuhusiana na kwenda kutetea ubingwa, kwenda kupambana kwa ajili ya kupata ubingwa wa NBC Premier League, lakini pia Simba Sport ipo katika Champions League ambapo mnakwenda kuingia katika hatua ya makundi. Unaona kikosi chako kuwa kipana kushindania ubingwa wa NBC Premier League na kufika hatua ya nusu fainali ya mashindano ya Champions League?
Moto tulishauanza na baadhi ya watu pale kulipokuwa na mapungufu ambayo kikosi cha kwanza mchezaji mmoja atakapoumia basi unaona wanaanza kurecover. Umemwona kama Saido Ntibaiyokiza amekuja, lakini amevionyesha Ntibaiyokiza.
Saido nani?
Saido nani?
Nani?
Ndio huyo huyo, ushamuelewa, nadhani umemuelewa. Umeona? Umemwona Saido alivyokuja, umeona vitu gani amevionyesha. Umeona mashabiki wamempenda, lakini na wachezaji wakampenda kutokana na morali iliyokuwepo. Wamepambana vizuri, unamuona kafanya mechi ya kwanza tu kati ya hat-trick, lakini bado anaendelea. Naamini kwa uchezaji wake utaona. Ndio maana hata mechi ile iliyoisha umemuona kabisa ndugu yangu pasi milioni, alisema ya leo Simba imepiga pasi milioni 90. Umeona? Lakini ilivyokuja huku wale ambao waliopambana huku akakaa yeye mwenyewe akaangalia akasema leo amepiga pasi buku. Umeona?
Kutoka milioni hadi buku.
Wamepiga pasi buku amesema. Kwa hiyo kila kitu kinachezwa hadharani unakiona. Kivyovyote tunawahusia wale wachezaji wowote aliosajiliwa Simba na akapata nafasi basi apambane ili hali tumsifie. Sisi tumekuwa wa kusifia. Hata Dijani tulimsifia. Hamna hata siku moja tulomkandamiza mzungu. Tulimsifia na kweli alitia goli moja zuri, na baada hata alivyoondoka sisi hatukumuona mbaya, lakini imefikia riziki yake imekwisha, kadai kuondoka, ameondoka. Kwa hiyo sisi ni waumini wa kusifia. Unaona leo John Bocco anaimbwa mara kwa mara, lakini huwezi kuamini unavyomuona Clatous Chota Chama anaimbwa, lakini Sakho unamuona kila siku kiwango kinaimarika. Ina maana inatupa faraja. Unakaa unawaangalia tu ndugu zetu ile wanavyojifariji na nini.
Kama leo mara huyu mara huyu, alafu mwisho wa siku hawaji, wameletewa Mzanzibari. Basi ndo tunaangalia, lakini Simba hainaga yale mambo ya hovyo hovyo.
Lakini umezungumzia kuhusiana na usajili wa watani zenu na umemzungumzia Mzanzibari Mudathir Yahya Abasi ambaye alikuwa akicheza katika klabu ya Azam FC. Unadhani usajili wa Mudathiri kwa Young Africans sio usajili mzuri?
Kwa kiwango chao kilivyo wanaona kwao wazuri, lakini ina maana kwa sisi hatukufikia huko kwanza, kwa sababu tuliokaa tunasajili yale nafasi muhimu, labda wao kwa kuwa ametoka Fei, kwa hiyo wanaona yule atakuwa mbadala wake.
Kwani Fei kaenda wapi?
Fei hayupo, na wao wenyewe washasema wanambembeleza alipo, lakini hayupo. Kwa hiyo ina maana hayupo Fei, labda wameona yule ndo anaweza kuwa mbadala wake.
Mudathiri Simba Sport hawezi kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
We, pale kuna roho mbaya pale, alafu unavyoona sasa hivi master plan Salim Try Again amesema kabisa atasajili vizuri kwenye nafasi ambazo zinatakiwa, kwa sababu pale katikati pale kuna kuwaga na mapungufu pindi mtu atakapoumia. Yaani pale katikati Simba upagusi, kwa sababu kuna yule wote wako wakatafito tupu. Unamuona Muzamiru Yasini, unamuona Kanuti. Na siku uliona katika mechi tulizopoteza nyingi, unakuwa hao wawili wamemisi. Ndo unaona labda tumedraw au nini, lakini wale wakiwepo basi balaa linakuwa zito. Kwa hiyo ina maana kwa pale hiyo labda kule, kwa sababu kule si unajua kuna Bigirimana sijui nani anaingia dakika 5 za mwisho, na yule Fei alikuwa anacheza kikosi naniu nafasi ya kwanza. Sasa huwezi kujua, lakini kwa Simba sisi hatujafikia kwanza huko.
Bigi, kuna kitu ulikizungumza katika mchezo wa kwanza ambao mlipoteza dhidi ya Mlandege, ukawapa jina wachezaji Maduduke, na kitu hicho kimekuwa trending, lakini baadhi ya mashabiki wa Simba Sport wamekuwa wakisema kwamba sisi hatujafurahishwa na ambacho shabiki mwenzetu amekisema.
Yes.
Wewe unatoa kauli gani kuhusiana na ulichokizungumza?
Nilichosema sio maduduke, nimesema madunduka. Na hii madunduka sio mara ya kwanza kwangu kusema. Hilo jina linajulikana, nililitoa utopolo. Siku zote walivyokuwa kina Sapongu, kina Yipe, kina Abdurazaki walikuwa pale wanamtegemea Moringa tu. Umeona? Piga piga, unajua lile nene ikipigwa pigwa kavamia kapiga shuti imeingia imegonga gonga. Sasa ina maana Simba hatufikii huko, wachezaji tunaowaona wanalingana na wale, ni lazima tutawaambia ili wajirekebishe. Ina maana kama una uwezo wa kuchezea Simba, basi ina maana viongozi watajua huyu. Kwa hiyo watu wamepambanishwa, lakini tunaona kama tunawaiga wale tuliowaita madunduka. Kwa sababu ina maana walikuwepo. Nakumbuka mkireview kabisa zile interview zangu za nyuma, ilikuwa kila siku, kwa sababu kijana wa Shaffih Daudi kila siku alikuwa akinioji tu, lazima aanze ehe, madunduka wanasemaje, wanajulikana ni kina nani. Kwa hiyo na wao wanajua kwamba hii madunduka ni wao. Kwa hiyo ina maana wasijifiche huku, ina maana mimi niliowafananisha, ina maana hatutaki kuwa na wale kuwasiana. Unajua Simba ni mpira wao wa pasi kama Barcelona, lakini unaona wenzetu mpira wao piga mbele tukimbizane. Hata goli la jana kila mtu kaliona, kipa kavamiwa kadondoka chini, lakini yule nani sijui refari Msomali kakausha, mtu kapiga kichwa kule, makipa na wachezaji wako chini. Hiyo yale magoli ya mkokonokwa ndio yao wao. Lakini ukiona Simba basi lazima ipigwe karata, mtu anakaa chini, anafinya, anachagua posti, goli safi, watu wanamwaga maji kama kawaida. Kwa hiyo ina maana Simba kama mchezaji hawezi kufanya hayo kama anayofanya Boko, anayofanya Chama, anayofanya Saido, anayofanya Sako, basi ina maana ajitafakari, kama hawezi kujituma ajue mkataba wake ukiisha Simba haitaweza, na asikae kulalamika nje kusema kwamba mie sipangwi. Ina maana wewe uko uwanjani watu wanakuona, kama ukupata nafasi kwingine ilitakiwa nafasi upate hapa. Kwa hiyo kama hapa ukupata nafasi, basi wewe tutakujumuisha na yale jina tulio hapa ndugu zetu madunduka, kwa sababu ndugu zetu ndio tunajua wanasajili kidunduka. Hata leo unavyoangalia kwenye ule mstari wao, ukimwangalia Tuisila Kisinda kafanya mangapi, unaweza kujua mawili. Mwangalie Chama kafanya mangapi, Saido kafanya mangapi, Moses, yani ukiwaangalia wale tu unamuona
Na wao wana Stephane Aziz Ki
amefanya mangapi. Yale magoli ya kipa kudondoka hatuyahesabii.
ambaye alifunga hata pia Simba Sport.
Anajua mpira sawa, anajua mpira, lakini yale magoli ya kipa kudondoka, kwa sababu pointi 6 alizopata kwa lambalamba, na hakika kwamba goalkeeper hakuna niu. Umemwona Beno leo kapijiwa ile faulo, ule mpira haujakuwa sumanku, Umekuwa sumanku. Sasa mipira kama ile ikiwa mtu unafanya makusudi unairusha, ina maana hayo magoli haiwezekani. Kwa hiyo unatakiwa ufunge magoli mazuri. Si hatutegemei magoli yale ujue. Si magoli yale hatutegemei. Huo ni goli limepigwa, kipa kaurusha mpira ukafunga. Zinapigwa sambusa mpaka golini, tunakuja kufunga. Kwa hiyo ina maana, ndio maana leo labda nikwambie we hujui. Ndio maana leo unamuona wanamtaka Kipre Junior, sijui ya Kamiko. Umeona?
Kwani ni wachezaji wabaya?
Ni wazuri, si ndio waboreshe? Wanamtaka Bobosi, wanamtaka Miquissone. Jiulize wewe, wa kimataifa watakuwa wangapi? Wana watu wangapi? Hapo ndo unaona bwana, safari ya kina Jose Moloko, Tuisila Kisinda imewafika. Kwa hiyo unaona kabisa wale sasa tunaowasema wasiofanya kazi kwa yao, ndo nilikuwa nawaitaga madunduka upande wa utopolo.
Bigi, ukiachana na jicho la kocha na jicho la viongozi katika kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sport, ukiwa wewe kama shabiki wa Simba, unadhani Simba Sport inatakiwa kufanya au kuongeza wachezaji katika nafasi gani?
Kiukweli hatujamaliza. Ndani pale lazima tuwe na mbadala, lakini juu pale tunaweza kwenye utukufu pale tukamweka mmoja. Kwa hiyo ina maana kuna wachezaji lazima tuongeze baadhi. Na master plan Salim try again amesema hatujamaliza. Kwa hiyo mnatakiwa kuvuta subira, sio kama wenzetu wa propaganda. Leo wanamtaja Bobosi, hela hawana, mfuko umetoboka, kesho wanamtaja Miquissone, mfuko umetoboka, mwisho wa siku wanamleta Mudathiri. Si hatuko hivyo. Sisi unavyoona hatuwezi kusema kule kukubwa. Yaani wewe unasema utanunua V8 alafu unakuja kununua kibajaji. Si hatuko hivyo. Sasa tuna utofauti na wenzetu, ndio maana wakaitwa utopolo, na wanaosajili wachezaji wao ni madunduka. Sisi tulikuwa enzi hizo tunakuja tunamsajili Papa Ndau, tunajua tulikuwa hali yetu mbaya, lakini sasa hivi unamuona anayokuja, ukimkosea katika wachezaji watakaosajiliwa, ukikosea ni wachezaji wawili tu, na hao wenyewe wanaweza kuwa hali ya hewa au wasipambane au ukaona mmoja basi. Lakini unaona wengi wanaosajili wanafanya kazi, anaimbwa akija pale nani, si umemuona Moses Phiri, hata yule nani alizungumza, ujue nani yule msemaji wao, si alizungumza akasema atakuja kusema hapa, umeona? Lakini si umeona anayoyafanya kila siku, ataimbwa sana, mwache. Ndio maana leo hii unaona kampeni ya wachezaji wa Simba kuumizwa bisa, wanapanga kabisa hawa wachezaji wa Simba kuwakwatua, kuwavunja miguu. Umeona juzi mfano wa Enonga, umeona yule nani yule hakupaswa hata kuomba radhi kwa sababu ameonyesha ishara makusudi. Alianza ya kwanza kule hakumpata, lakini akaja Mangula kamuona Enonga yupo akaingia. We mtu mpaka ugoko unapasuka, ina maana sio mchezo, ina maana wanadhamiria. Lakini unaangalia wale wengine wawili, Peter Banda ukimwangalia na Moses Phiri, wale ukiangalia aliyokuwa amewaumiza ni damu ile ile ya kunguni. Ni damu ile ile ya kunguni. Mmoja aliumizwa Singida na unamjua alomuumiza, lakini mwingine akaumizwa akiwa Bukoba mechi na Kagera. Alomuumiza unajua damu ya kunguni.
Bigi, siku chache sana ndani ya Zanzibar. Kesho utavutavuta kwa ajili ya kutazama watani zako Young Africans wakicheza dhidi ya Singida Big Stars hapa, au utaondoka tu mapema?
Inategemea, naangalia shughuli zangu, mimi sina wasiwasi hapa, nipo kwa ndugu zangu, yuko mzee Kajole, lakini Jabu Hamisi engineer ana baya, lakini pamoja na Wazanzibari wote unaowaona hawa ni familia yangu. Kwa hiyo ina maana mimi nikikaa hapa niko vizuri, sina shida, kula yangu nakula, wananipenda, usafiri napewa. Unaoniona hapa nikitoka naingia kwenye ndinga naondoka, nikiamua kwenda kula bata naenda kula bata.
Kwa hiyo bado upo upo. Kwa hiyo bado upo upo.
Kwa hiyo ndio wewe utaniona kanipo nipo, tutakuwa tunaonana na tutafanya kama hivi.
Sawa.
Lakini usimcheke Simba kaondoka na pointi 3 wakati we bado. Umeelewa? Anayotangulia jando ndo mbabe. We unayokuja baadaye kilio kule unasikia kule, we huku unaweza yakakutoka.